Habari za saa hizi huko. Kwa majina naitwa Abedi, lakini nafahamika sana kwa jina la Bigman Obedi. Bila kupoteza muda, kuna tukio fulani ambayo napenda nizungumzie. Hilo tukio ni tukio la nabii fulani yuko Tanzania. Mimi sasa hivi niko Marekani, Chicago. Nilikuwa namfuatilia kwenye live. Ni tukio ambayo imenifurahisha sana. Na baadaye nikachukua picha yake nikaposti kwa WhatsApp yangu. Nikasema asante Mungu, endelea kufanya kazi ya Bwana. Lakini kinachonishangaza zaidi, akatokea mtu fulani yuko kwenye contact yangu, namba yangu, akasema bwana, toa huyo mtu, huyo mtu tapeli sana. Nikamuuliza, ushaona naye live? Akasema hapana. Ushaongea naye? Akasema hapana, sijaongea naye. Ushafika kanisani kwake? Hapana. Nikamuuliza, sasa utapeli gani anao? Akasema hapana, huyo tunamjua tapeli tu bana. Nikasema una ugomvi na yeye? Hapana, huyo wanamzungumzia sana mtaani, huyo hafai. Nikamwambia bana, yetu tuheshimiane bana. Mimi sio mjinga wa kukubali maneno ya kijiweni. Na maana wewe ndo unamchukia. Kwani chuki ya kwako unaizaisha. Sisi wote tumchukie. Kwa hiyo ndo ikanisababisha nitengeneze hii video. Tuongee ukweli watu wazima. Mtu akiwa anamtumikia Mungu, muache afanye kazi yake. Usimuingilie kikazi. Tuheshimu kazi za watu. Na Mungu akisamuinua mtu, hata ufanye namna gani, huwezi ukamshusha. Katika maandiko matakatifu pia na Qur'ani inathibitisha wanabii wengi wameinuliwa na Mungu, lakini hakuna binadamu anaweza kuwashusha. Wakina Ibrahim ameinuliwa kuwa baba ya taifa, hadi leo akingali baba ya taifa. Biblia inakubali hiyo na Qur'ani inathibitisha hiyo. Kwa hiyo naomba Wakristo wenzetu, Waislamu wenzetu, tuache manabii, mapasta, wainjilisti wafanye kazi zao. Tusiingilie kazi za watu. Kibaya zaidi nikaendelea kumhoji, kumbe mtu wenyewe ni Mkristo. Angekuwa labda hana dini ningemuelewa, lakini Mkristo. Na maana sisi Wakristo tunaanzana vita sisi kwa sisi, tunaanza kuchukiana kwenye kazi ya Bwana, kutengeneza maneno ya chuki. Tufanyeje kabisa? Mungu anamuinua nabii aongee na watu wake, afunze watu wake, Aponye watu wake, lakini wewe Mkristo unamsikilia wivu. Kwani wivu utakupeleka wapi? Kazi ya imani ni kazi ya moyo, ni kazi ya upendo, ni kazi ya nguvu, ni kazi ambayo iko takatifu. Kwa hiyo kama huna lolote la kufanya, wewe achana na mambo ya kiroho. Acha kupokazia viongozi wa watu, acha kupakazia vipaji vya watu, acha kupakazia uwezo wa watu. Hapana, usimtanie Mungu. Labda vingine vya business ingilia. Mtu anaweza kufungua business kawaida, ndio unaweza kumharibia, lakini imani ni kitu ambacho ni maisha ya mtu. Kwa hiyo nimeamua nifanye hii video. Nabii mkuu, mtu hajawahi kumuona, mtu hajawahi kuongea naye, mtu hajawahi hata kusimulia naye, anasema ni tapeli. Imeniumiza sana. Wakristo tupendane, tushirikiane, tuache wivu, tuachie watu wafanye kazi yao. Hiyo ni hiyo tu nitaka niwajulishe. Na asante sana, Mungu atusaidie. Kwa hiyo tuwe na misimamo. Angekuwa labda ni Muislamu huyo kijana, ndiyo ningemuelewa. Angekuwa ni Muislamu ningemuelewa, hiyo ni kawaida, lakini ni Mkristo na nabii ni Mkristo na sisi ni Wakristo. Sisi kwa sisi tunagombana, sisi kwa sisi Tunatupiana maneno, sisi kwa sisi tunachukiana. Hapana. Lakini nchi ambazo zilizosonga mbele kama Marekani, mimi naishi Marekani sasa hivi, Kila jambo lolote likitokea wanashirikiana. Kila jambo yote ikitokea wanaita United. Ndio maana wanaita United of America, muungano wa nchi zilizoungana kwa kushirikiana jambo lolote. Ndio wakatoa sheria inaitwa Freedom of Religion. Hapa Marekani kuna sheria inaitwa Freedom of Religion, katibu ya sheria wanaita Freedom of Religion, uhuru wa dini. Na maana kila mtu ana haki ya kuabudu dini yoyote ile, ana haki ya kuabudu Mungu wote ule bila kuongea chochote, bila kumfogea, bila kumpinga. Na ukishampinga, sheria inashika mkono wake, sheria inashika mkono wake. Kwa hiyo na hizo katiba tuzilete Afrika kweli? Tuishi kwenye maisha ya mnyororo, na maana serikali endelee kututatua nani shida zetu za kanisa? Sio hivyo. Wakristo tufumbuke macho, tuone, tuwazie, tuwe na msimamo, akili zetu zifanye kazi, tusome maandiko, tuachane kupinga jambo lolote tunalosikia. Kwani kupinga pinga, wengine wenyewe waende kanisani sasa hivi, hawaendi msikitini, hawaendi kanisani sasa hivi, watu wengi hawaendi kanisani, lakini kazi yao ni kupinga tu, kazi yao ni kupinga tu. Kwani utafaidika nini? Wewe ukipenda kwenda motoni, wewe nenda wewe peke, haina shida. Usisababishe ukumbi wa watu kwenda motoni, usivute watu kwenda motoni, usiwachanganye na usiwavunje roho watu ambaye wanaompenda Mungu, watu ambayo wana nafsi yao wako tayari kumtolea Mungu. Usiwavunje roho. Wewe baki kivyako, kama unaenda motoni nenda wewe peke. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza. Naomba tuwe makini na tuheshimu kazi za watu, tuache kuingilia kazi za watu. Ile ndio maana nimetuma hii audio. Ile text imenishirikisha sana. Hawezi mtu ambaye sio mfahamu akaanzaanza kusema ni mtu mbaya, hapana. Kwa hiyo asante sana. Mungu atusamee na atulinde na awe na sisi. Asante sana. Ni mimi Abedi, nafahamika sana kwenye Facebook Bigman Obedi, na asante sana.